Gabi.
Uje hapa tusome.
Nimefurahi kukuona steering hii.
Eh, sana leader.
Eh,
Leader.
Unajua leo ni Father's Day.
Yeah, Father's Day, yeah.
So Bongo Flava ina mama yake na ina baba yake.
Yeah.
Huyu ni mmoja kati ya baba wa Bongo Flava. So leo tumekuja
Godfather.
kabisa.
Sure.
kumtembelea, kuona hali yake. Yes, kama ambavyo upo utaratibu wetu kutembeleana, kujuliana hali. Yes. Mkubwa Fella bwana, hawa nafikiri unawafahamu wote. Ni ndugu zetu ambao tunafanya nao kazi miaka yote. Nimeambatana na washikaji zako pia, Afande Sele ametoka Morogoro.
Kitambo Fella anatoka South Africa anakuja kunipa tano mimi bwana. Bwana kule mtu na pesa itoka, unakumbuka Sheikh Saidi?
Yes, Afande Sele, Domokaya, tupo na Daz Baba.
Yeah.
Kichief sijui yuko wapi? Kichief huyu.
Anakuja.
Anasema anataka kupunguza machozi, maana anasema akikuona atalia. Kwa hiyo ngoja kwanza nipunguze machozi.
Yeah.
Kwa hiyo tumekuja kutembelea, kutakia kila la heri na pia kukujulisha kwamba tarehe 10 mwezi wa 7 kile kitu ambacho mlikianzisha nyinyi kinakwenda kutimiza miaka 30 ya Bongo Flava. Kwa hiyo tumesema hatuwezi kuendelea na hili zoezi la moja kwa moja kusherehekea hivi vitu bila watu wa aina ya Fella, kwa sababu ni watu ambao wamehudumu kwenye hii Bongo Flava kwa miaka yote. Kwa hiyo hatuwezi kufanya kitu mpaka tupate baraka kutoka kwa watu wa aina ya Fella. Tukasema leo tuje tutembelee. Bahati nzuri au bahati mbaya, wengi wetu sisi tulikuwa hatukuwahi kupata nafasi ya kukuona physical toka unapata matatizo, lakini nafikiri leo tumekuona. Mimi binafsi nimefurahi kuona katika hali yako hii, tofauti na ambavyo labda nilikuwa nawaza au nilikuwa nasikia. Nafurahi sana kukuona. Kwa hiyo tupo hapa kuja kukutakia kila la heri, kuombea dua, uendelee kutengemaa, uwe vizuri, urudi kwenye kazi zako kama ambavyo ulikuwa unafanya kipindi cha nyuma.
Na tumekuja kufanya jukumu lake. Saidi, siku zote wewe kazi yako ilikuwa ni kumpa mtu yeyote moyo, kama unakumbuka siku zote. Wewe shehe wangu umekuwa ni mtu wa kutupa moyo, nasema kutupigania hata kipindi ambacho tunaona tunakwenda kufeli, unasema twendeni tupite hapa. Unanielewa? Kwa hiyo sisi kama wanadamu tunapita kwenye kipindi tofauti. Kwa mimi binafsi nilivyokuona hivi nikasema kumbe sio tu kushinda kwenye mziki, hata kwenye mapambano ya kwenye changamoto za kimaisha, ikiwa maisha ya kawaida, kukosa, kupata, mambo ya kiafya, kwa sababu tayari champion wetu si ni wewe. Nataka kumbe unaweza ukapita huku usivunjike moyo, pambana, unarudi katika hali yako kama ulivyotakiwa kuwa, kwa sababu tayari wewe ndio leader, umetuongoza kwenye vingi. Mziki, maisha, tulikuwa tuko watoto, leo tunaenda kujukuu, umeona bwana. Lakini nini ni zile njia zako zile. Kwa mpaka hapa mimi binafsi nasema kweli napata moyo sana. Kumbe bado tunatakiwa tuishi sana tu. Tupambane kwa sababu tayari mwalimu wetu amepita njia za mapambano hizo. Kwa binafsi bwana mimi sana Sheikh Saidi sana unafahamu nafurahi, lakini pia wewe si comrade wangu bwana. Kwa hiyo mapambano yetu upande wa pili au vipi? Mwalimu wangu wa siasa sio? Yeah. Aminia sana ndugu yangu bwana. Asante sana shehe wangu.
Daz Baba, Daz Baba huyu bwana.
Yeah.
Mimi na wewe muda mrefu sana bro, unajua mpaka toka tumeonana umekumbusha ushauri wako. Ndio nilifanyia kazi mpaka sasa hivi unaniona. Naambia tulia, acha kusikiliza maneno ya watu mapepe mapepe. Wewe tulia, fanya mambo yako. Fanya hata remix ya Usihukumu. Ukanikumbusha sio iko kwa mdosi pale. Oh, da. Baadaye nikasikia unaumwa, anza kukuona. Namna hiyo, lakini leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu hata tumeweza kufika hapa kukuona. Ina maana ni nguvu za Mwenyezi Mungu, tunaamini hivyo kwa sababu ni muda hatujaonana brother. Lakini tunaomba Mungu zidi kukava zaidi ya hapo, tuwe wote mtaani, yani kikubwa ni hicho tunachokuombea sisi dua.
Inshallah. Yeah.
Nafikiri hata mwenzangu Feruzi, lazima ndio wote tutakuwa wanakuombea hivyo.
Rose nimeongea naye hapa, ameniambia nikufikishie salamu nyingi.
Watanzania wote wanakuombea hivyo. Yeah.
Amepata matatizo kidogo ya usafiri, alichelewa, lakini anasema bana, mwambie bana Saidi bana da, yani hivyo.
Tuko pamoja.
Eh, yeah.
Yeah. Sawa.
Yeah.
Mimi
Domokaya.
Na Domokaya.
pia kwa mkubwa, mimi niseme tu tunaendelea kukuombea uwe salama, Kama ambavyo umetangulia wenzangu kusema, tunakutakia kila la heri. Tumefunga safari kwa ajili yako. Mimi nimepata taarifa leo kama unakuja, lakini nikasema juu chini na mimi nisikose, kwa sababu pia sikupata wasaa kukuona, nimesikia umepata matatizo, lakini naamini pia nawakilisha wengi ambao pengine nao wangetaka kukuona unaendeleaje, kukujulia hali. Mungu aendelee kukubariki, aendelee kukutunza, akufanyie wepesi, uwe salama kabisa, urudi kwenye majukumu yako kaka yetu. Baba. Yes.
Kule Morogoro kuna mjomba Alinyau. Kaniambia nikupe tano nyingi sana. Kaniambia bwana, niko ndani muda wote ataniona hapa. Kama baba nafikisha ujumbe mjomba Nyau bwana. Salamu zako hizo za mjomba. Kakako, sio kakako mkubwa eh.
Mimi nafikiri tunaogopa kukuchosha. Tunaogopa kukuchosha kwa sababu kwa namna ambavyo tunafahamu mgonjwa anahitaji kupumzika, anahitaji kupata time ya kurecover mwili wake. Kwenye gari tumekuja tuna vitu kadhaa. Nafikiri shemeji sijui yuko wapi.
Huko. Hayo maneno sio kweli. Mimi mume wangu na namfanyia kila kitu na yupo hapa, anaweza pia hata akaongea. Yaani kila kitu nahakikisha kitu kimekaa sawa nyumbani, ndio mimi naenda kazini. Kwa sababu mimi hapa ni baba, ni mama kwa kila kitu. Kwa hiyo lazima niende kazini. Kwa sababu kuna mahitaji ni mengi, ninajua tena mambo mengi ya mgonjwa. Unaona mahitaji ni mengi sana. Nisipoenda kazini, yani hata umeme hautowaka hapa ndani. Ni hiyo tu.
Okay, wasanii unawaambiaje wakongwe?
Wakongwe naambia mimi kwanza nashukuru sana, asanteni. Ehe, nimefurahi sana mmekuja kumuona mkubwa, mkubwa akawasaidia sana, mmesaidiana huko. Mimi mume wangu na miaka naye 27. Kwa hiyo ninajua alipoanzia. Kwa hiyo karibuni sana.
Fella, kuna vitu vingi sana vimeendelea mtandaoni.
Ndio.
Vingine vikikuelezea wewe kwamba muda mwingine unamwacha mzee umpi tiba na vitu kama hivyo. Ukikutana na vitu kama hivyo,
Saidi mwenyewe kacheka kwanza.
Ukikutana na vitu kama hivyo, umewezaje kukabiliana navyo na ukweli ni upi?
Ukweli upo hivi. Mimi kwanza ni mfanyabiashara na biashara zangu ni za starehe, na baa na saluni na duka. Unaona, hivyo vitu vyote lazima mimi niwajibike. Muda ninayemwacha kuanzia saa 10 ambayo ndo naingia kazini. Mume wangu hapa na mwanangu na wafanyakazi wangu na yani wapo kama wanne watano hapa ndani wanamwangalia. Na mimi siwezi kuondoka, narudia tena mpaka nahakikisha mume wangu kashakula, kashakaa sawa, ndo namwacha hapa nyumbani, naenda kwenye mahangaiko yangu. Kwa hao wa mitandao hawajui ninachopitia mimi, hawaelewi. Kwa hiyo mimi naacha tu waongee. Mungu mwenyewe ndo anajua. Mimi ni mume wangu miaka mingi, miaka 27 sio mchezo. Unaona? Kwa hiyo siwezi nikamwacha mume wangu apate shida, mimi labda naenda kuzuula huko kama wanavyosema. Hilo hapana, nakataa.
Na ukikutana na comment za namna hiyo, unakabiliana nazo vipi wakati unamhudumia mzee?
Nanyamaza tu kwa sababu Nanyamaza.
Sahihi. Kimya ni jibu.
Kwa sababu mimi ndo ninajua nafanya nini.
Yeah.
Kwa hiyo nanyamaza tu.
Kuna kipindi uliwahi kuandika mtandaoni ukidai ya kwamba wasanii wamemwacha na wamewasaidia. Of course sisi ni mashahidi ya kwamba mzee kawasaidia wasanii wengi sana.
Ndiyo.
Ile hali ilikuja ni kwa kweli watu walimtenga mzee, na baada ya pale ilikuwaje?
Baada ya pale niliongea vile, sio kama niliongea kwa ubaya. Sijaongea kwa ubaya, niliwakumbusha tu kwamba kuna mzee yupo. Unaona, sijaongea kwa ubaya wowote. Sijaongea kwa ubaya wowote kama walivyofikiria. Niliwakumbusha tu watu walijisahau. Kwa hiyo niliwakumbusha mzee Fella yupo jamani.
Na ikuharibu uhusiano wako labda na WCB, kwa sababu ilionekana kama ambayo Diamond alimshika mkono, lakini watu kama walikuja wakachochea na nini?
No comment.
No comment.
Yes.
Sawa, unatamani kuwaeleza Watanzania hali ya mzee ya kiafya sasa hivi kwa matumaini walionayo?
Mume wangu sasa hivi hajambo, nashukuru Mungu anaendelea vizuri kabisa. Kwa sasa kusema kweli Mkubwa Fella karudi. Hata huko ma Instagram ana like, anafanyeje, yupo vizuri tofauti na mwanzo.
Anatumia simu mwenyewe.
Anatumia mwenyewe simu.
Daktari anasemaje kuhusu yeye kuendelea na shughuli zake binafsi?
Daktari anatakiwa huyu awe anafanya mazoezi na watu wawe anaonana nao watu tofauti tofauti. Asiwe mpweke. Ehe.